Zangu, natambua kwamba kwa wale ambao wamekuwa wakihudhuria, tumekuwa na vikao tangu kampeni zianze. Tumekuwa na vikao kila Jumatatu muda wa saa 8 ambavyo vilishirikisha vituo vya utangazaji hususani wenye leseni zetu kwa maeneo mbalimbali na watoa huduma za maudhui mitandaoni, ambapo kwa pamoja mlitumia muda wenu kufanya tathmini mbalimbali za matangazo yalivyokuwa yakiendelea kurushwa na vituo vyenu kwa madhumuni makubwa ya kuboresha matangazo hayo na kuondoa dosari zilizokuwa zikijitokeza kipindi chote cha kampeni. Sasa ninaamini kabisa vikao hivi vimekuwa na manufaa makubwa mno, kwani vituo vya utangazaji kupitia vipindi kwa mfano vya mahojiano, kupitia taarifa za habari na hata matangazo mbashara, kwa kiwango kikubwa vimewezesha wagombea wa vyama vya siasa kujikita kwenye kutangaza sera za vyama vyao ili kuwapa fursa wananchi kuwafahamu na kufanya uchaguzi wa wagombea watakaona wanafaa kuwaongoza. Kwa hiyo vipindi vyetu ambavyo kila Jumatatu tulikuwa mnakutana vikao vile kwetu vimekuwa na tija kubwa. Lakini vile vile kwa muktadha huo nipende tu kuwapongeza kwa hatua mliochukua kuanzia hiyo tarehe 1 kwa mfano mwezi huu wa 10 2020 ya kutenga muda wa kutoa elimu ya upigaji kura na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwenda kupiga kura hiyo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu 2020 ambayo ni kesho kutwa. Endeleeni kuhamasisha wasikilizaji na watazamaji wa vipindi vyenu ili waweze kujitokeza kwa wingi tarehe hiyo 28 kwa kusudi hilo muhimu kwa nchi na taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, ni katika vikao hivyo mmeweza kuibua hoja mbalimbali na kuweza kujadili namna bora ya kuzikabili, huku pia mkirejea uzoefu mlioupata kwenye chaguzi zilizopita. Kwa kutambua kwamba leo ni Jumatatu ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu, TCRA iliona ni vyema kikao cha leo kiwe shirikishi zaidi. Hivyo basi, leo tumewaalika Jeshi la Polisi na Tume ya Uchaguzi ili waweze kutushirikisha mambo muhimu ya kuzingatia wakati tukitekeleza wajibu wetu au mkitekeleza wajibu wenu siku ya uchaguzi hadi kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi kwa ngazi mbalimbali. Tuliona si vema tukaendelea kama ambavyo tulikuwa tunakaa sisi. Ni kweli tulikuwa tunarekebisha, tunaboresha, tunabadilishana uzoefu, lakini sasa kwa sababu siku ya siku imefika, ni vema sasa wahusika wengine au wadau wengine wa zoezi hili wakakaa na sisi, tukapata nasaha zao ili tuende sawasawa na mahitaji au na uelewa wa kila upande. Kwa mfano, mahusiano yenu na jeshi la polisi kwa kipindi hicho ni muhimu ili kuepusha mwingiliano au msuguano usiokuwa na sababu ya msingi. Kwa hiyo hii inatokea kwa mfano pale ambapo vikosi vya usalama vinaponyanyua bendera nyekundu na kufunga utepe maalum, ambapo usalama wa waandishi ambao huwa wako sasa mstari wa mbele kutoa habari unakuwa mashakani kwa sababu tu ya kuwa na uelewa tofauti na hali kama hii inapojitokeza. Kwa tulifikiri kwa Jumatatu ya mwisho tukae pamoja ili usiwepo muda mrefu kuanzia leo mpaka siku yenyewe, myatafakari haya, tuyapokee haya, na tunapotawanyika kila mtu akawajibike akiwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo ndugu zangu, tumewaleta wenzetu, wadau wenzetu ili tuweze kupata mrejesho kutoka kwao na mwongozo kutoka kwao ili kwamba tusonge mbele Tukiwa pamoja kama ambavyo tumeendelea kuwa na vikao vyetu vya kila Jumatatu. Kwa hiyo naomba tutumie fursa hii kujipanga na kujenga uelewa wa pamoja ili hali kama hii inapojitokeza ambayo tumeiongelea ya kuwekewa utepe mahala, kunyanyuliwa bendera nyekundu, kila upande uelewe unataka kuwajibika namna gani. Tuliliona hili ni la muhimu zaidi kwa mustakabali wa kazi zetu, lakini pia hata wa maisha yetu. Lakini pia kwa upande wa tume ya uchaguzi, tumeona ni vema washiriki nasi kikao hiki cha Jumatatu ya mwisho ya kabla ya uchaguzi mkuu, ili tupate nasaha zao za mwisho kwa lengo hilo hilo la kuendelea kuboresha namna mtakavyotekeleza majukumu yenu kuanzia hiyo siku ya uchaguzi hadi kutangazwa matokeo. Ninarudia, si siku ya uchaguzi peke yake, ni kuanzia siku ya uchaguzi hadi kutangazwa matokeo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.